Nchi ya Tanzania yatuma mamia ya wanajeshi wake kukabiliana na moto katika mlima wa Kilimanjaro. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba baadhi ya vyombo vya habari vimeweza kushuhudia idadi kubwa ya wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ, wakiwasili katika lango la kupanda mlima wa Kilimanjaro ili kuongeza nguvu ya kukabiliana na moto mkubwa unaowaka kwa takribani siku 12 hadi hivi sasa. Kwa mujibu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ, askari wake watashirikiana na taasisi nyingine mbalimbali ili kuweza kuutokomeza moto huo. Aidha, maafisa wa askari wa JWTZ tayari wamewasili katika maeneo ya Siha na Mwika huko mkoani Kilimanjaro ili kuanza operesheni ya uzimaji moto huo. Taarifa ya JWTZ imeeleza hivyo. Hii ni mara ya pili kwa baadhi ya maeneo ya mlima mkubwa zaidi barani Afrika, yani mlima wa Kilimanjaro, kuwaka moto na huku chanzo cha moto huo kikiwa bado hakijafahamika. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.